Ndugu yangu Salim Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu ya Simba. Mimi ni shabiki mwanachama hai wa Simba, lakini ukiacha wanachama wangu nimewahi kufanya kazi za Simba za ndani kabisa wakati wa utawala wa Babra, lakini bado Salim Try Again alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kumekuwa na kauli mbaya na chafu hasa kwa mashabiki na wanachama wa Simba kwa mwekezaji au kwa mwekezaji Mo Dewji, lakini pia kwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wakati huo Bwana Salim Try Again. Watu wengi wamekuwa wakimdhihaki Salim, wakihisi kama Salim Try Again ni mpigaji pale Simba, Salim anahujumu timu, Salim anatumia pesa za mwekezaji kujinufaisha yeye. Vimekuwa vikisemwa vingi sana juu yake. Nimekuja hapa kuwaambia kitu kimoja mashabiki wa Simba. Kama hujamjua mtu basi usizungumze. Kama hujui historical background ya mtu fulani usizungumze wala usimnyoshee kidole. Salim Try Again amekuwa mzizi, amekuwa mchango mkubwa kwenye mafanikio ya miaka 5 nyuma ya Simba katika ligi kuu na hata kwenye Champions League. Salim amekuwa mhimili mkubwa sana kwenye mafanikio yetu. Leo kuna watu kwenye magrupu hadi ya Simba wanakwambia Salim mpigaji. My brother, hivi mnajua wealth au utajiri wa Salim Try Again? Mnajua tu gari anazotembelea Salim Try Again? Mnajua lifestyle anayoishi Salim Try Again? Lazima tuweke some respect. Lazima tuweke heshima kwa ndugu yetu ambaye sasa hivi amekuwa ni mjumbe wa bodi ya Simba. Lazima tuweke heshima. Wengine wameenda mbali wanaambia Mo, mnatuchezea shere. Yaani mnatoana hapa mnamrudisha mpaka watu wengine wanaenda mbali wanasema Salim atoke kwenye bodi ya wakurugenzi. Niwaambie, pona yetu sisi Simba ipo kwa watu wawili. Pona yetu ipo kwa Mohamed Dewji, pona yetu ipo kwa Salim Try Again. Kwa nini nimesema pona yetu ipo kwa Salim Try Again na Mo Dewji? Mo Dewji lazima awekeze, atie pesa. Kuweka kuto kuweka hiyo haituhusu. Hiyo bilioni 20 aeke asiweke, tunataka sisi huduma zipatikane kwa wachezaji. Lakini lazima tumpate mtu ambaye anaujua football ya Afrika. Salim juzi amegraduate na kina Robertinho, kina Ronaldo, wameenda kugraduate masomo maalum ya FIFA kuhusu mpira wa miguu. Sisi kwetu kuwa naye Salim ni chachu ya mafanikio. Anaujua mpira wa Afrika, anaujua mpira wa nje ya Afrika. Maanake tukiwa naye Salim sisi ni chachu katika mafanikio yetu. Watu wamekuwa wakibeza sana uwepo wa Salim katika klabu ya Simba, uwepo wa Salim katika bodi. Na waonya mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, lakini nawaonya na baadhi ya viongozi ambao wanatumiwa na watu ambao hawaitakii mema Simba. Najua kuna baadhi ya viongozi wengi kwenye matawi, kwenye management, lakini hata kwenye bodi wanatumiwa kurusha watu, kuwaambia watu maneno mabaya juu ya Salim Try Again. Nimuombe radhi sana Salim Try Again kwa maneno ya kashfa aliyoyachukua, asivunjike moyo, aendelee kuwa na sisi. Tunajua kuna muda anataka kukata tamaa, lakini tumuombe asikate tamaa, aendelee kuwa. Simba ni kubwa, Simba inahitaji akili yake, Simba inahitaji busara zake. Lakini pia nichukue nafasi pia kumuomba msamaha kwa niaba ya wanachama na mashabiki wa Simba, mwekezaji Mohamed Gulam Dewji kwa maneno pia ambayo alikuwa anapokea kejeli, vibweka kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa Simba. Nimuombe radhi sana, atuvumilie na atusamehe on behalf of them. All in all, Simba nguvu moja, tusubiri msimu unaokuja. Asanteni. Tusamma ismu, kwa jina naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba, maarufu kama Mwijaku. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika maisha ya duniani kuna vitu vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo. Anasema idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa bwanadamu vinakatika vitu vyake vyote isipokuwa vitu vitatu: ilmu yantafaru bihi, elimu yenye manufaa, au sadaka tujali, au sadaka yenye kuendelea. Lakini kubwa kuliko lote nataka niguse hapa kwenye sadaka yenye kuendelea, ndio maana niko hapa leo. Jambo lilikuwa limetokea kuhusu mimi na Masoud. Kuna klipu Nilitumiwa ikawa inaonyesha caption inaniambia kuwa bwana mkubwa amenijibu baada ya mimi kuonekana nimetoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kutoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine. Ukiangalia caption ya ile video na kile alichokuwa anazungumza, nikaona kabisa vinaoana. Na mimi usiku ule nakumbuka ilikuwa saa 5 usiku, nami nikainua nikachukua simu yangu kwa taharuki kubwa, nikajaribu kumtafuta ndugu yangu lakini sikumpata. Then nikafanya vitu ambavyo nilimjibu. Mbali na utani ninayefanya nao au mbali na utani nilokuwa nao, sikupaswa kuzungumza au sikupaswa kuposti vitu nilivyoviposti juu yake. Kwa hiyo nimetumia nafasi hii kwanza kumtaka radhi my brother. Of course kwenye kujitambua kwa sisi Waislamu tunasema ukiona umefanya jambo ambao si mustahabu, na mimi ukizingatia nimetoka umra, kwa hiyo sitaki kuharibu sunna yangu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikiona nimefanya kitu tofauti na kuja kwenye Kadamnasi kama nilipotumia ukurasa wangu kumtaka radhi my brother Masoud Kipanya kwa kile kilichotokea, kwa sababu kwanza kiumri sipaswi ku question hata kama akiwa ameni question jambo lolote kiumri. Yani Masoud anaweza kiumri akanikanya chochote, lakini pia kitaaluma, tasnia tunayofanyia kwenye habari, yeye ni legend, anapaswa kuniambia lolote na anapaswa kunishauri chochote pasi na mimi kuchukua au kutokuchukua. Lakini la tatu, lifestyle ninayoishi naye yeye ni Muislamu mwenzangu. Waislamu tuna tamaduni zetu za kukumbushana mwenzako kama unaona amekukwaza. Mimi natekeleza wajibu wangu, nimeona nimekosea, hata kama utani huwezi kufanya utani wa staili ile, hata kama kuumizwa huwezi kufanya maamuzi ya namna ile, kwa sababu kila mtu ana njia yake. Mimi leo ukigusa brand yangu kuna namna sitakuvumilia, lakini kuna namna ukigusa brand yangu nitaona wacha niache. Kwa hiyo jambo zuri nikaamua nimshirikishe kiongozi wetu wa dini Sheikh Walid, tukafanya dua, lakini nikamwambia kwenye hili lazima niliaddress kama nilivyolifanya kupita kurasa yangu, lakini hili nitaliaddress kwa ukubwa kidogo, kumwomba radhi Bwana Masoud. Hilo ndio kubwa ambalo lilinileta hapa.